So sijui ni nini inafanyika bro. I don't know ni nini inafanyika.
Unajua ni kama the same same vile alikwambia, unajua vile alikwambia ndivyo amekuja. Sijui kama vile aliapia kwako maneno alikuwa anasema ndio ilikuwa nakuja pia bado kwangu.
Si ni the same bro.
Sometimes unaweza ota ndoto alafu ufikirie tu, ah, ni ndoto tu kama ndoto zingine, lakini ndoto sometimes huwa inaletwa na mashetani. Unaona vile the man in white aliendea Raf na Riaga, wote akawapatia ndoto moja na wote akaapia kwao vile vile aliwatokezea ndio vile alikuwa ndani ya ndoto. So unataka kuniambia hizi ndoto tunaota ni ukweli huwa zinafanyika usiku and then unapotezwa akili, ni kama you don't know what's happening or I don't really understand. Ingawaje anasema yeye ni spirit vile aliongea, aliuliwa. Lakini sasa iweje? Yani kabisa, yani dunia imeanza kuchange into, eh? Yani unakuwa spirit, unatoka huko kama mtu alikukosea, unaingia ndani ya mwili mwingine na unaenda unafanya kazi yako. Si watu wote wangekuwa hivyo jameni. Watu wangekoseana. Mimi ningeogopa hata kutukana mtu, singemtukana.
Na kueleza tena, uachane na sisi. Wacha tufanye kazi yetu tukamilishe
Chukua mtoto haraka.
Sitawaacha.
malengo ya mama mtukufu.
Shika hii hapa. Wewe umekosa kazi.
Unajaribu kufanya nini mtume?
Amekosa kazi. Kazi yake ni kushtua tu watu.
Wachana na hiyo mambo ambayo unajaribu.
Na nguo za kono.
Achana na Mark. Wacha afanye kazi yake.
Mark, acha kuchukua image ya Bosco wewe. Utaacha?
Sitoki. Kama mjanilipa pesa yangu sitoki kwa hii bodi ya Bosco. Sitoki.
Utatoka.
Mtume Aziz,
Sitoki. Sitoki.
wachana na yeye na kueleza.
Nimeongea,
Wachana na yeye.
Nitatoka lini?
sitawaacha.
Mtume. Ti mtume. Mtume, mtume, utume wapi? Ndio. Uko bore, uko bore. Ndio kitu yenye unaandika.
Adi, adi.
Adi, adi.
Adi.
Hata mna kitu ya kusema wewe mtume wewe na huyu mtu wako. Si tuko na vitu za kusema adi adi. Mtoke kama mmeiba hiyo.
Ni nini hizo unajaribu kufanya? Wachana na huyo Mark. Mbona unatusumbua?
Mimi sijapenda huyu jamaa. Sijapenda huyu jamaa. Chukua fimbo yako na kutwanga kwa kichwa. Je, pigwa kiasi na kuchapa ndio kitu yenye unafanyia watu hivi. Achana na mimi. Achana na mimi.
Mtume Aziz na kueleza.
Achana na mimi.
Wachana na huyo kijana.
Achana na mimi.
Yaani hata hao watu wenyewe wale, the man in black and the other man, is it Mark or something, wanajua ya kwamba this man is a spirit and they are not bothered. They are talking to him. Wanajua, wanaongea hapo ya kwamba
Mtu spirit yenye imetumwa ikuje tusaidie Riaga, tutashinda.
Tutashinda manake hizi vita hatuwezi sisi wawili hivi.
Yeah, by the way hatuwezi.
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 Nyamaza kimya, mwache Mungu akupiganie. Vita si yako, vita hiyo ni ya Mungu. Vita si yako, vita hiyo ni ya Mungu. Usipigane kwa akili zako mwenyewe, usipambane kwa nguvu zako mwenyewe. Muite Yesu, yeye akusaidie. Muite Yesu, yeye akusaidie.
Mungu Baba uishie mbinguni, tuokoe, tuokoe, usituache tuangamie. Angalia vile shetani amekuja ametawala dunia, anawakontrol wana wako. Tafadhali Mungu, kuja, tunakulilia, kuja utuokoe. Yale maneno yanatendeka duniani, najua unayaona yote, lakini sidhani unafurahia, kwa sababu you always love your kids. Tuokoe, tuokoe, shetani anatumaliza, shetani anamaliza watoto wetu. Njoo haraka Mungu, hatuna cha kukulipa, lakini bado tunakuja kwako tukikuomba ya wewe ni baba yetu. Yaani unasikia wakisema hizo vitu zao hapo hivyo adi adi, eh? Ati wapate Bosco, Bosco aenda aoleke na mama mtukufu ili afe vile this other spirit, the man in white, alikufa. Yaani ukishaoleka na huyo mama wota, you die. Na ukishakufa ndiposa mama wota anapata nguvu, na hata watu wake wao wengine like the man in black wanapata nguvu. Yani just that inafanya unaua binadamu. Nguvu. Sijui ni nguvu unatafuta za kukufanyia nini. Eh? They know very well if Bosco is going to get married to this woman.
Mi hata sijui itakuwa aje.
Riaga. This is the person.
Si ni huyu?
Huyu mwenye Huyu ndio nilikuwa nakwambia.
Si ni huyu? Tukimbie ama Raf?
Usikimbie.
Riaga usikimbie, usikimbie.
Usikimbie.
Huyu ni yeye.
Na amekuja aje? Raf.
Mimi sijui amekuja aje. Ni kama ametusikia.
Raf. Riaga. Mko aje?
Nini nafanyika?
Sijui.
Raf, ni huyu ndio ulikuwa umeona?
Huyu hizi hizi mavazi, hii mti pia bado ni yeye.
Hata mimi ni huyu, huyu ndio. Raf, si huyu ndio mtu nimetoka kuexplainia.
Ni huyu tu bado.
Ulienda mbali miaka mingi Baba, ukapaa mawinguni mpaka kwa Baba yako, ukaahidi Baba utarudi tena utuchukua wewe Yesu wangu, tuwe pamoja nawe Baba.
Niko hapa kuwasaidia. Kwa majina naitwa Mtumizi Haziz.
Riaga.
Najua shida yenyu. Nami pia nimepitia haya.
Ni wewe ndio ulinitokea kwa ndoto jana?
Ndio.
Bado pia kwangu.
Naam.
Sasa wewe umekuja kutusaidia aje?
Kivipi? Kwa tumehangaika sana.
Hapa kuna vita makali. Na msikue na shaka, niko nanyi. Uko na mtoto we Raf?
Ndio.
Hako wapi?
Amechukuliwa na hao watu.
Wako na watu wa Queen Mother, si ndio?
Yeah.
Wewe nawe?
Niko na bibi yangu na bibi yangu nilimpeleka hospitalini, sasa sijui inaendelea aje huko.
Yeye si mgonjwa, amewekewa tu kitu, lakini niko hapa na mazuri na tutashinda. Mimi ni marehemu.
Marehemu?
Naam.
Na unafanya nini kama wewe ni marehemu?
Na wewe ni marehemu na tunakuona hadi sasa.
Kwa sasa hivi nimechukua, lakini si kwa ubaya. Nimechukua, taken someone's body
Kuwa nini? Hai.
just for you to see me.
Hai.
Rafu. Na nani alikuua?
Hii, mnajua Bosco?
Ya, tunamjua, tunamfahamu.
Yeah, tunamjua.
Mnamfahamu vizuri?
Tunamfahamu.
Tunamjua vizuri.
Mnajua anataka kuolewa na nani?
Na Queen Mother.
Queen Mother. Huyo Queen Mother alikuwa mke wangu.
Mke wako?
Naam. Na yeye ndio aliniua.
So sisi pia tunataka kuuliwa.
Hadi iko hamtakufa.
Mbona
Na sasa mbona anataka kuoa basi boss?
alikuua?
Aliniua ili apate nguvu nyingi zaidi. Na hivyo ndivyo akioa Bosco atazipata kwa wingi sana.
Na sasa tutafanyaje ili Bosco asiolewe na Queen Mother?
Hiyo harusi isifanyike. Na naam, niko hapa ili harusi isifanyike.
Hawa watu sahii wako makwetu, wamechukua makao yetu, tutafanyaje? Kwa sisi tumekuwa tu tunahangaika, tunatembea huku na kule, tutafanyaje ili tusaidike?
Hadi nyumba yangu, familia zetu.
Nitawasaidia hadi mwisho, sababu hata mimi niko hapa siko pazuri.
Huko pazuri aje?
My soul is not in peace.
Aje. Sasa kumaanisha wewe pia umekuja na mission nyingine ama apart from hii yetu ama ni nini?
Vusi, maybe wewe ndio utusaidie.
Nguvu tunayo sisi. Tuko na Biblia, si ndio?
Yeah, niko na Biblia.
Niko nayo.
Ndio, hiyo ndio nguvu tunahitaji sana. Nami pia niko na nguvu. Mko tayari tuungane?
Rafu, uko tayari?
Mko tayari tuungane?
Mimi niko tayari.
Mi niko tayari.
Bora tu familia yangu.
Nawasaliti aje?
Wewe ndio umekuwa ukitusaliti.
Jeff.
Nyinyi mnisikie kwanza.
Huyu si ni Jeff?
Hawa watu mnasikia hawa watu ni watu wazuri.
Jeff. Jeff.
Ni nini? Ni nini?
Jeff, unaambiwa hivi kaa na unakuja na hiyo kitambi yako.
Na unakuja.
Siku hizi unakula kwa mashetani uko na kitambi.
We, fanyeni aje?
Jeff.
Tutokeni hapa.
Jeff, kumbe umeungana na hawa watu.
Ebu.
Mnatoka mnaenda wapi?
Tutokeni hapa.
Si
Jeff, umeungana na hawa
Tutokeni hapa.
Mi
watu.
kwani tuko na
najaribu kuambia hawa ni watu wazuri.
Watu wazuri ni hiyo wewe.
Watu wazuri aje?
watu wazuri wamekusaidia aje?
Nyinyi hamuoni sahi siteseki.
Oh, juu sasa
Hauteseki nini?
Oh, sasa hauteseki.
ako na juu sasa saizi ana feel vizuri, amenona.
Huu kijana anapenda chakula huyu. Huyu kijana anapenda tu chakula wewe.
Nyinyi mliniruka, mkaacha nikae njaa.
Kwangu alikuwa anakula akakuwa paka.
Kazi yenu ilikuwa ni kuniletea mdomo. Mimi sahi niko sawa.
Alikuwa anakula kwako kwa paka.
Niliwaambia nitaenda side mzuri.
Alikuwa anakula. Hiyo siku nimemchukua kwa Pita akakula kwangu. Sisi tukaanza kuomba kumwagia holy water. Kijana si alikuwa paka.
Guy.
Alikuwa paka.
Paka mia ile nili
Na mnastuka mkienda wapi sasa?
Kumaanisha hapa naweza geuka hata.
huyu hata anaweza geuka rungu sahii mshangae. Huyu anapenda chakula, penye kuna chakula anaenda.
Nilikuambia na nilikupromise mimi nitaenda mahali kuna mazuri.
So sasa wewe ndo
Huyu ndio msaliti.
Huyu ni msaliti.
msaliti.
Mi ni msaliti aje?
Tutokeni hapa.
Mbona mnaniita
Tutokeni hapa.
Huyu ni msaliti.
msaliti?
Cheki kolo, tutokeni
Hebu
Mimi najaribu kuambia kitu.
hapa.
tutoke tuende penye tunaenda wewe.